We guys, before fungue mdomo yako and kuongea vibaya kuhusu mtu, tafadhali tafadhali fikiria kwanza, 'cause guys, in every, yani any successful person out there, they have a story to tell, and most of the stories zinakuanga sad, sad, sad stories. Anyways guys, welcome back again to this amazing channel. If you're new here, make sure you like the video, subscribe, remember to turn on the notification bell so that anytime I get to upload, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so, so much for the support, and also if you're a new subscriber, welcome and feel at home. This is some of positivity and good vibes. So najua a lot of people walikuwa shocked. Obinna aliweza kuattend ile event ilikuwa ya Wewe Comedian, ndio mlimuona kule, and yeah, mabloggers wanakuanga pale pia wanangoja, pia wanatafuta unga. So Obinna akaulizwa ile kitu anakanga hivi sometimes ana break down. And you know what Obinna said? Obinna alisema that yeye aliishi kujua kwao wako cursed, 'cause akijiangalia wako na jiggers. Mi personally sijaiona jiggers, but nilikuwa na mama yetu anatuambia. So sikuanga najua jiggers nini, but nakumbuka tulikuwa tu wadogo, tulikuwa pale Raima, mama yetu alikuwa anatuonyesha wao wakiwa Raima pia vile walikuwa na dance hizo nyimbo za, and walikuwa na dance na wanatembea kama watu wako na jiggers vile wao hutembea. Mi sijaiona mmoja, but ni yule alituambia, so that time ndio nilijua jiggers. And sasa Obinna alikuwa anasema that kwa alikuwa anaona wako cursed, uncles zake ni drunkards, ndio hizo jiggers kwa miguu and everything. So unajua kuna time unakanga hivi and uko like, yo, kwani tumelaaniwa nini? But hujui time ya God ndio ijafika, 'cause ile time ya God ilifika, Obinna ndio alitokezea. Right now mahali yako ni God na anaenda mbali, safari bado, safari bado hajamaliza. That's why guys, nawaambianga Mungu akigonga mlango tu hivi ni hivyo, umefaulu, umesonga mbele. So natry kunini, natry kuangalia vile watu kujanga kwa online kwanza kutusi Obinna, sijui mara baby mamas, sijui mara nini, eh? This guy ametoka far. Ukisikiza story yake hata utalia. Kurejectiwa na wazazi, ni story mob. And right now where he is. So si kazi rahisi manze, si kazi rahisi. Mkiona Obinna pale anajituma, wachaneni tu na yeye. Nilishangaanga tu, ilikuwanga last year but one. Was it last year but one, but ama ilikuwa tu last year? Siwezi kumbuka ni last year but one ama ni last year. This guy alikuwa anajiita somebody Mutua. Sijui jina kwanza ni gani, but najua mwisho ni Mutua. Alikuwa anasema that Obinna ako na multiple channels, sijui Obinna should at least punguza channels zake ndio at least other people wapate chance. Guys, kwa YouTube kuna space kubwa hata mwezi jaza. So ukikaa hivi you feel like unataka kukua na channel, tafadhali just fungua zako zikuwe ni mingi, ni zako, 'cause unaweza kuwa na mingi but you are not doing anything about them. Au post afanye nini, but for Obinna ana making sure amepost all those channels. Hiyo ni mtu ako active. And that time niliona a lot of people walijitokeza ndio wakatetea Obinna, and they were like, Obinna anajituma pia, wewe enda jitume, enda fungua hata 10, hakuna mtu atakuuliza, but usikuje kusema that Obinna anapaswa kupunguza channels. And watu wengine pia wanakuja kumtusa akimwambia venye kuna a lot of many baby mamas. Guys, baby mamas haimaanishi kitu. Obinna right now analea watoto wake vizuri, watoto wake wanasoma vizuri, shule mzuri, ameadopt other kids, ana make sure anawasomesha school fees and everything. So kukuja kuambia Obinna sijui oh, sijui nini, tafadhali jaribu kukumbuka tu hizo vitu amefanya, and then utaanza hata kumhurumia, utasympathize na yeye. Alisema that alitry suicide two times, suicide.
Guys, this life is not easy, but siwezi kuadvise ati ukichoka ati try suicide. No, that is not how we solve our problems. Unaweza toka, ongea na watu, usijamaze, usikufe peke yake. Yes, and sana sana men nowadays kumekuwa na lot of cases za men kujiua, kucommit suicide, kunywa sumu, kujishoot and all that. Guys, tafadhali isifike hapo. Tunajua that May, is it May? Inakuanga month ya men's mental awareness month, I think so, if I'm not wrong. So tafadhali, tafadhali men. Kwanza, I think hii mwaka a lot of men wamejua, wengine wamejua, wengine wameua familia zao pia wamejua. Yani, it's a lot. Na ni hizi tu unajazanisha mauchungu, unajazanisha mauchungu, hata zikikuwa mingi unakuja kusema kujiondoa tu na kujiua. Don't give up. Si ati God amekusahau, ni vile tu right time yake haijafika. You see, Obinna alisuffer all that time. Akasuffer all that time. But pia God akakuja kumkumbuka. That tells you that hii kuteseka unateseka, utateseka forever. Kuna time itafika, God ata change story yako. So don't give up. Kumbukeni tu story ya Obinna na mtaacha ku comments, hizi comments mbaya mbaya kwa comment section. Mtaacha kumuongelelea vibaya about the baby mamas. Mi sionangi shida as long as kwanza a lot of men ni wengi wako na watoto nje, hata more than 5, but they don't care, they don't care, they don't take any responsibility. They run away from their families. Unapata mtu amezalisha like 4 ladies, 5 ladies, but hata hakai na mmoja, hakai na mtoto hata mmoja. But for Obinna alisema that watoto wake ni his first priority. That's why unaona watu wengi kuinja kumpenda tu. Alikubali kuaibika, but watoto wake waishi ile maisha poa. At least kesho yake, kesho yao ikue better. So pia hii ni funzo pia kwa other men wenye wako pale nje, ati kuna mtoto mmoja na ushakimbia, umeacha wife akiwa na mimba, umetoroka because you don't want to take responsibility. No. Angalia Obinna ako na wanne. That is it for this video. Let's meet on our next video, and make sure you don't skip ads, subscribe and share this video.